E bana, mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Live TV, mwanafamilia wa Bongo Live TV. Leo ni Friday day, siku ya furaha, siku ambayo tunapata nafasi ya kwenda kupeluzi pamoja kwa vile vitu ambavyo vimechukua nafasi au viko updated kupitia social network kama Facebook, Instagram na Twitter. Right now uko na mjengo, uko na mimi Tino John D Dag Dura Mnyama, siko peke yangu, niko na Yes, leo kwenye show kali, show ya kibabe kuweza kupeluzi kitu gani ambacho kimechukua headline kupitia social network ni ile issue ambayo inamuhusu Harmonize, CEO kutoka kundi la Konde Gang Music, yani namzungumzia Konde Boy, Konde Flow Mtwara, na ile sakata lake la kimahusiano na bimama wa mtoto mkali ambaye alikuwa ni mke wa zamani wa P-Funk Majani, namzungumzia Kajala Masanja.
Avogadro.
So ni moja kati ya story ambazo zimechukua headline sana kupitia social network, hasa kwenye Instagram ambako watu walikuwa wanajaribu sasa kufekenyua kwa kina ili kuweza kujua ni namna gani Harmonize amejiweka bayana sana kwa Kajala, alafu Kajala it seems like hatoi response kwa Harmonize kwa kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na namna ambavyo Harmonize amejaribu kuweka hisia zake wazi, lakini cha kushangaza na kitu ambacho of course kwamba nobody can expect kwamba hichi kitu kingeweza kutokea, kwa sababu Kajala amewahi kutafutwa mara nyingi zaidi kuweza kuzungumzia sakata lake yeye pamoja na Harmonize, lakini alikuwa ni mtu mgumu sana kuweza kuexpress zile hisia zake kwamba of course yuko on date au anamfikiria kumpokea Harmonize kuingia kwenye new relation na yeye. Lakini jana kupitia short clip ambayo imepostiwa na Harmonize akiwa kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Airport pale, wakati yuko na mtoto wake Zuchu, kuna video clip ambayo imesambaa na kwa mbali imesikika sauti kama ya Kajala, umeelewa eh?
Kajala. Yeah, yani watu ikisita Kajala sasa.
Sauti kama ya Kajala Masanja, na huku Harmonize alikuwa akijiandaa kwenye safari ya kuelekea kwenye show ambayo nadhani itakuwa inapigwa Mwanza. You see this one?
Mwanza, yes, show ambayo inafanyika leo.
Sasa watu wameweza kuweka doubt na watu wanafikiri kwamba inawezekana Harmonize ameongozana pamoja na Kajala. Sasa kama ameongozana na Kajala, why Kajala alishindwa kutengeneza response ambayo ni positive, namna ambavyo alikuwa akiulizwa kuhusiana na ukaribu wake na Harmonize? Sasa kwa wewe mzee wa mafukunyofu Mr. Avocado, umesikia ile sauti
Yeah, of course ni sauti ambayo kwa mtu ambaye amekuwa akimfuatilia sana Kajala Masanja kutoka namna anavyozungumza, lakini pia hata kwenye movie zake ambazo anaigiza, maana huyu ni mwigizaji mkongwe kwenye tasnia ya Bongo Movie. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ukisikiliza kwa mbali kabisa unagundua kabisa kwamba kuna asilimia kadhaa ambazo zinatuthibitishia kwamba ni kweli ile sauti ni ya kwake Kajala na huenda ameongozana na Harmonize, maana tumeona hata picha ambazo ameposti kwenye peji yake kwa namna moja au nyingine na mazingira yaliyopo inaonyesha kabisa design fulani kama yuko Mwanza.
kwamba ile sauti ya Kajala na Harmonize. Okay, sawa.
Sasa na kipindi hiki ninavyozungumza leo usiku Harmonize atakuwa na bonge moja la show pale pande za Mwanza.
Ana show
Kwa hiyo pengine Kajala ameamua kuongozana naye kwenda kwenye show. Sasa hatuwezi kujua na maoni ya watu wengine wanavyodhani, pengine kuna namna huenda leo bwana tukapokea surprise kubwa kutoka kwa Harmonize wakati wa show, hatuwezi jua, mara papu na shangaa nampandisha jukwaani on the stage.
namna surprise Kajala yupo on the stage. Wasiwasi wangu mkubwa sana ni kwamba ninachokifikiria na kukitizama kwa jicho la utatu ni kwamba pengine inawezekana kweli Kajala akawa amekubali kuingia kwenye relation na Harmonize, au ndio kiki zile ambazo zinatumika kwa ajili ya kuziba kiki za watu fulani. Kama unajua kwamba wakati sakata la Kajala Masanja pamoja na Harmonize linakuwa kubwa, ni kipindi ambacho sakata la DiamondPlatnumz na Mzee Nyange au kumkataa Mzee Abdul lilikuwa limepamba moto. Wengi wanasema kwamba inawezekana labda Harmonize ametumia kiki ya Kajala Masanja kwa ajili ya kuweza kuizima kiki ya Diamond, lakini ile haikuwa kiki kwa sababu jana Diamond ameconfirm mwenyewe kwamba ni kweli Mzee Nyange ndio babake mzazi, lakini Mzee Abdul ni babake mlezi. Sasa kama endapo Kajala atakubali kuingia kwenye mahusiano na Harmonize, mantiki yake ni kwamba Kajala ataishi na Harmonize. You see this one? Lakini Harmonize ana Zuchu, Kajala ana Paula, ambaye Paula ni mtoto wa P-Funk Majani ambaye still this time yuko alive na ana uwezo mkubwa kuweza kutoa all services kwa mtoto wake Paula. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo P-Funk Majani amevisimamia kiupana zaidi ni kwamba anahitaji kuona watoto wake wakiwa katika mazingira safe. Do you think like kwamba Harmonize endapo akiingia kwenye relation pamoja na Paula, wakaamini pamoja na Kajala Masanja wakaanza kuishi, mazingira ya hawa watoto wawili Zuu pamoja na Paula yatakuwa tuseme labda niseme kwamba yatakuwa yako poa zaidi kama ambavyo sasa hivi wako poa na wazazi wao, things hawajaingia kwenye kapo baina ya baba wa Zuu pamoja na mama wa Paula?
Unajua jinsi ambavyo hali ilivyo kwa sasa hivi, inabidi tukubaliane tu kwamba imeshatokea hivyo, na Harmonize kashaonesha wazi kabisa kwamba ana uhitaji wa kuwa na Kajala.
Kajala
Kwa hiyo swala la watoto nadhani sidhani kama lina shida, kwa sababu kinachotupa maswali mengi zaidi ni kwamba huyu mwanae Zuu ambao tumeona sasa hivi Harmonize amekuwa naye karibu sana, anaonyesha na mahaba na mwanae, lakini mama yake hatumuoni. Ni swali ambalo tushajiuliza siku nyingi kwamba mama yake ni nani. Yeye mwenyewe pia ameshakataa kumweka wazi na akatuambia kwamba pengine amini mama yake ambaye ni mzazi mwenzake hataki maisha ya public, kwamba hataki kufahamika. Sasa hatuwezi kujua makubaliano yao yapoje. Kwa hiyo design fulani kama sasa hivi Harmonize anavyotuonyesha anatamani kuwa karibu na Paula Kajala moja kwa moja, pengine huyo mzazi ambaye mama yake na Zuu kashakubali kwamba pengine yani hawana mahusiano zaidi ya kulea mtoto. Kwa hiyo ni swala ambalo tumeona sasa hivi kwenye upande mzima ma celebrity, hata maisha ya kawaida limekuwa ni swala la kawaida sana kwamba mtu kuzaa na mtu mwingine akaenda kuishi na mtu mwingine, mtoto akabaki kwa anabaki kulea, mtu yuko parenting, kulea mtoto. Kwa hiyo na kitu kizuri ni kwamba tayari Harmonize ana mtoto nje. Same apply pia Kajala naye ana mtoto wa kwake. Kwa hiyo mara nyingi mahusiano ya design hii huwa yanakuwa yanadumu kwa sababu kunakuwa hauna ile kuona kama design fulani kama kuoneana wivu hivi ile kwamba yani mtoto wangu kila mmoja mtoto nje.
kuoneana wivu.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Sema ugumu unakuja upande wa Kajala kwa sababu mwanae Paula ni mtoto ambaye baba yake yupo na tunafahamu P-Funk ni mtu fulani hivi, tata fulani hivi, tata fulani hivi.
Hata
Kwa hiyo yani si kitu chepesi kusema kwamba eti ataweza assume kwamba Kajala anatoka sehemu anapoishi kwenda kuishi na Harmonize, alafu na Paula pia aende akakae kule, ukizingatia alafu na umri. Unajua watu maswali mengi yanakuja kwenye tofauti ya umri iliyopo baina ya Harmonize na Paula. Unajua sisi bado vijana, damu zinachemka. Kwa hiyo pengine wanasema light kama ikitokea Kajala akaenda kuishi sehemu moja na mwanae Paula afu anaishi na Harmonize, huwezi jua, unaweza kushangaa ikatokea unakwambia mtu unakula kuku na mayai yake.
au sio?
Hiyo swali linatokeaje?
Lakini kwa upande wa Kajala Masanja ni muda mrefu tangu ameachana na P-Funk Majani, hakuwahi kuonekana kwenye mahusiano. Yaani mimi binafsi katika ufukunyofu wangu sikuwahi kubahatika kujua mahusiano ya Kajala Masanja. Kwa Harmonize ilikuwa ni ngumu mwanzo kuamini kwamba Zuu ni mtoto wake. Like this time tunabidi tu tuamini kulingana na namna ambavyo anafanya show off kubwa sana na yule mtoto. Lakini yeye juzi tu katoka kuachana na mwanadada kutoka Italian, namzungumzia Sara.
Sawa.
Hajachukua muda mrefu ameanza kuexpress hisia zake kwa Kajala Masanja. Do you think this is dramatically or this is a real love from Harmonize to Kajala Masanja?
Unajua kwa upande wangu mimi sometime nadhani kwa sasa hivi anaweza kuwa ameongeza nguvu zaidi kidogo, kwa sababu ni msanii aweze kwenye mainstream, aweze kupata kija ya kuzungumziwa. Lakini ukija kwa upande wa pili unakuja kupata picha kwamba yani swala la Harmonize kuonyesha feelings kwa Paula, I mean kwa Kajala, hakuanza juzi wala jana. Kwa hiyo hata kipindi bado yupo na Sara, kama unakumbuka nyimbo zake nyingi amekuwa akimtaja sana Kajala Masanja kwenye nyimbo zake. Sasa unaweza kujiuliza kwamba why Kajala Masanja?
Okay.
Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba mahaba yake kwake yalikuwepo toka enzi hizo, sio kwamba ameanza sasa. Na pengine kipindi kile ilikuwa inakuwa anashopata wakati mgumu kwa express kwa sababu alikuwa yuko na mpenzi wake Sara. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine Sara asingemuelewa, lakini sasa hivi kwa sababu yupo single, pengine ndio sababu amemfanya yeye awe huru kuweza kuelezea kile ambacho moyo wake unafili. Yote kwa yote tutegemea kuona makubwa zaidi siku ya leo, kwa sababu yuko Mwanza na atakuwa na show pale.
Yeah, sure.
Kwa hiyo light kama Kajala na yuko pale, kwa tegemea kuona vitu vikubwa zaidi na pengine kuvunja kupata nyingine tena story ambayo itakuwa kubwa zaidi light kama ikitokea akamtambulisha rasmi kwenye jukwaa kwamba this is my new girlfriend au is my new hivyo most ambaye ni mama ya watoto. Anyway, kikubwa ni kwamba wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, hebu tupisha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki, lakini pia usikae mbali kwa sababu tutakuletea mwendelezo wa story hii pale ambapo Harmonize ataamua kutusurprise. Kwa hiyo kabla ya kuondoka, gonga like hapo chini, lakini pia subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata story hii itakapokuja katika mwendelezo wake. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Avogadro pamoja.
Bila kusahau ulikuwa na Tino the Dragon D Dark Dura mnyama mzee wa mafuku nyufu. Lakini shout out sana kwa wale mashabiki wetu wa nguvu ambao Umeendelea kudondosha comment, kusubscribe, lakini pia kulike. Edisa, shout out sana kwako bi mkubwa, shout out sana. Welcome to the building na familia ya Bongo Live TV.